Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein, na moja kwa moja tuelekee huko katika Mashariki ya Kati na tuitazame nchi ya Syria ambayo bado haipo sawa, na ni baada ya taarifa iliyotolewa na Uturuki kwamba nchi hiyo pamoja na Syria zitajaribu kuondoa vitengo vya Wakurdi katika maeneo ya mpaka isipokuwa tu pale watakapoweka silaha zao chini. Uturuki na uongozi mpya huko Damascus wanaweza kuanzisha mashambulizi dhidi ya vikosi vya Kikurdi vinavyoungwa mkono na Wamarekani isipokuwa kama watajiunga na jeshi la Syria kwa hiari yao. Vikosi vya Wakurdi vinavyoendesha shughuli zao nchini Syria vilipokea usaidizi wa Marekani kwa miaka mingi licha ya kutazamwa na Ankara kama magaidi. Kwa mujibu wa gazeti la Uturuki la kila siku la Hurriyet, mara tu serikali mpya ya mpito itakapoanza kufanya kazi yake kikamilifu kufuatia kuondolewa madarakani kwa aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad, rufaa itatolewa kwa mashirika ya kigaidi hasa chama cha wafanyakazi wa Kikurdistan PKK na Islamic State IS, zamani ICC, kuweka chini silaha zao na kujiunga na jeshi la Syria. Gazeti hilo pia lilimnukuu kiongozi mpya wa Syria Ahmed Hussein al-Sharaa anayejulikana pia kama Abu Muhammad al-Julani akisema haiwezekani sisi kukubali kundi lolote kuwa na silaha mikononi mwao hata katika maeneo ambayo PKK na vitengo vya ulinzi vya watu wa Kurdi YPG viwepo. Iwapo wanamgambo hao watashindwa kutii, jeshi la Syria na jeshi la Uturuki litafanya operesheni ya pamoja ya kuwaondoa PKK na YPG kutoka katika ardhi wanazodhibiti, Hurriyet imeripoti. Hata hivyo, kutokana na ripoti hiyo, wachambuzi wa mambo wanaenda mbali kutazama hali ambavyo itakavyokuwa ndani ya Syria. Hata hivyo, anachukulia mfano kile kilichotokea katika taifa la Sudan. Huko Darfur ni kwamba mamlaka za uongozi ambazo zilimuondoa mamlaka Omar al-Bashir zilijikuta katika mapigano ya wenyewe kwa wenyewe hadi wakati huu. Ni mpango ambao ni kama unaotakwa kufanywa huko Syria baada ya wapiganaji waliomuondoa mamlakani Omar al-Bashir na kuweka tangazo la kuimiliki serikali wakishirikiana na jeshi la kitaifa, wamejikuta wakiingia katika mapigano, na hivyo wachambuzi wanaonya kwamba Syria huenda kama watayaunganisha makundi hayo ya wapiganaji katika serikali, kuna uwezekano mkubwa miaka ijayo kukatokea tofaruku kama ile inayotokea huko nchini Sudan. Mashirika hayo mawili ya Kikurdi kwa kawaida yanafanya kazi kaskazini mwa Syria karibu na mpaka wa Uturuki, na kwa muda mrefu yamedai uhuru zaidi kutoka kwa Ankara na Damascus. Kundi la YPG pia limepokea usaidizi mkubwa wa kijeshi kutoka Marekani kama sehemu ya kampeni yake dhidi ya IS. Ankara imekuwa ikikosoa juhudi hizi ikipendekeza kuwa sehemu ya usaidizi huo itaishia mikononi mwa PKK, shirika ambalo Washington pia inaliona kama la kigaidi. Wakati Uturuki kwa miongo mingi imekuwa na mzozo na Syria chini ya Assad, kuondolewa kwake kumesababisha kudorora kwa uhusiano wa pande mbili siku ya Jumapili, ambapo waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan alikutana na Al-Sharaa mjini Damascus akisisitiza haja ya kuwepo utulivu katika nchi hiyo iliyoharibiwa vibaya na vita na kutoa wito wa kuondolewa kwa vikwazo vya kimataifa ambavyo vimedumaza uchumi wa Syria kwa muda mrefu. Vyombo kadhaa vya habari vya Uturuki pia vimedokeza kuwa rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan pia anaweza kusafiri hadi Syria wiki hii akiongozwa na ujumbe mkubwa. Assad alitimuliwa madarakani mapema mwezi huu baada ya shambulizi la kushtukiza la wanajihadi ambalo lililitia hofu jeshi la Syria, huku rais huyo wa zamani akipewa hifadhi nchini Urusi ambapo ina kambi za kijeshi nchini humo. Mataifa mengi yakiwemo Urusi yameanzisha mawasiliano na uongozi mpya wa Syria. Akizungumzia hatima ya Wakurdi katika Mashariki ya Kati, Rais Putin wa Urusi hakupuuza uwezekano kwamba Uturuki ingeendesha operesheni ya kijeshi dhidi yao ili kuwafukuza kutoka katika eneo la mpaka. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii. Utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.